Halo William, ni sisi. Hebu toka kwa mkutano, songa kando kwa mkutano, kuna emergency imetokea. Tumekamatwa. Tumekamatwa bure, makosa si yetu. Tulikuwa kwa mkutano men conference kama 30 minutes ago. Mi nilikuwa na browse simu hii ya ku browse tu ku browse. Alafu unajua ilikuwa na nini hii, watu wanazunguka wakiangalia masimu, wakaona mi nilikuwa na Snapchat na TikTok hapo ndani, na sijui ni nani aliinstall sababu ni mistake, si mimi niliweka. Sasa tukaitwa kando tukaambiwa kujeni, kuna polisi wanataka kufanyia nyinyi interrogation. Mi wakati naomba msamaha kidogo tena, hii jamaa yangu tena amekamatwa nje tena.
Bure.
Na ni bure sababu alikuwa ameenda kwa short call hii ya kunini kusimama kukojoa na kurudi. Walikuwa nje na tangus, kumbe wakapatikana wakijaribu kupangusa macho, kitu yenye ilikuwa imeingia kwa macho. Alafu mistake ulimi ikatoka nje hivi. Wakafikiri anafanya hii ya sukari, sukari. Sasa tumekamatwa wawili, tangu alikimbia. Alikimbia hajakamatwa, lakini polisi walikuwa na pursue yeye, nasikia nini maambulance inalia huko town, lakini sisi tumewekwa kando.
Bure.
Unaweza ukapigia OCS waambie yeye unatujua. OCS ya hii area ni kama amejulishwa. Pirchini sababu si makosa yetu, sisi hatukuwa na hiyo makosa. Hata nimesha delete hiyo kitu, nili uninstall hiyo kitu kwa simu. Kakondei pingu wameshatuweka pingu sahi. Sawa fine. Jaribu kwa mbinu yako. Asante sana.